Kwa majina naitwa Daniel Yawa, nikiwa Vice Chairperson wa Kuruwitu Conservation. Kuruwitu Conservation ni shirika la kijamii ambalo liliundwa na jamii yenyewe kutoka Mwanamia, Kuruwitu, Bureni, Vipingo na Kinuni. So shirika hili likiwa limelenga mambo na mazingira na mambo pia ya kuhamasisha kuhusiana na mambo ya mazingira, na pia lengine ni kwamba shirika hili linaangazia mambo ya vipaji. So katika kukaa kwetu tuliona ni afadhali tuje na zoezi shughuli kama hii ya vijana, na kwa bahati nzuri tuko na mheshimiwa ambaye ni mfanyikazi ambaye ukimpelekea jambo lako yeye atalichukua vile lilivyo na kuliboresha. Ningelipenda kumshukuru Mheshimiwa Kanyangweso kwa zile juhudi ambazo amewezesha hadi kufikia sasa. Mimi ningeliomba wanajamii ya kwamba viongozi kama hawa ni kidogo. Tunaweza kaa kule na tukaona vile mambo yalivyo, lakini ninaamini ya kwamba endapo jamii tutashikana na viongozi kama hawa tunaweza kufika mbali. Zawadi ambazo mheshimiwa mwenyewe amejitolea na pesa yake na bidii yake, na pia kama shirika tumesema ya kwamba yule mshindi wa kwanza na wa pili tutakuwa na boat ride kule baharini na snorkeling, ili vijana wajue ya kwamba wanalo jukumu la kuhusika katika kulinda mazingira na pia wanalo jukumu kuhusika katika maendeleo ya jamii. Lakini langu la mwisho ni kwamba mheshimiwa huyu bado atawekwa katika mizani 2027, na mnajionea yale yote ambayo mheshimiwa anayafanya, anapatikana wakati tunamhitaji. So ningeliomba ya kwamba beti yangu mimi na beti ya wanajamii ni kwamba ni Kanyangweso hiyo 2027 tusichague na kubahatisha kwengine, tuweke nia zetu na nguvu zetu katika kumsaidia Mheshimiwa Kanyangweso.